Assalamu alaikum, karibuni tena katika channel yetu pendwa Mapishi ya Khair Bites, na leo tutawaletea recipe hii ya kupika machachu ya maziwa. Hii ni recipe nzuri na ni nzuri kwa watu wale wanaopenda vitu vichachu vichachu, lakini nitaonyesheni kwamba namna gani unaweza ukatumia mara ya pili kama mara ya kwanza pia imekushinda. Mahitaji yetu, tutakuwa na unga wa ubuyu, nitawekea vipimo katika description box kule. Tutakuwa sukari, tutakuwa na maziwa ya unga, tutakuwa na hiliki ya unga na kungu manga ya unga, tutakuwa na rangi nyekundu pamoja na tangawizi ya unga na pilipili ya unga nyekundu. Lakini rangi mwenyewe unavyopenda, kama utataka rangi kolea ama iwe ya kawaida kama nilivyofanya mimi, tutatumia kidogo. Tutatia sukari yetu jikoni pamoja na maji. Tunaanza kufanya kama vile ukitaka kupika labania hizi kashata ama vyovyote, lakini kama unavyoona maji imefanya mengi kuliko sukari. Sikutaka vitu vyangu viwe vikavu kama kashata, hapana, nilitaka viwe vimelegea hivi. Na tutatia mahitaji yetu makavu yote katika yale maji, viungo vile, kisha tutaacha ichemke kule. Kwenye bakuli tutachanganya unga wa ubuyu pamoja na maziwa ya unga, nusu ya maziwa ya unga. Kisha tutachukua kibao chetu, kama unafanyia kwenye kibao, utatia mafuta, utaweka pembeni. Baada ya hapo utatia mchanganyiko wa ubuyu pamoja na maziwa ya unga yale, utatia kwenye ile shira yetu ya jikoni na utaanza kusonga mpaka itakavyokuwa kama hivyo hapo. Utaweka kwenye kibao. Mimi rangi yangu nilivyotaka haikunipa vizuri, lakini pia nikaona ni sawa. Kisha nitasukuma mpaka iwe hali hiyo hapo. Kisha nitakatakata kwa vile unavyopenda shape, kama utakuwa unakata vya duara ama utakata vya kama hivyo box, kama utakata vya diamond, vyovyote vile ambavyo unapenda. Na kama hivyo unavyoziona ziko tayari, nimeziweka kwenye friji kwa muda wa kama dakika 15. Kisha baada ya hapo nikachukua sukari pamoja na maziwa ya unga nikachanganya. Kisha nikachukua zile machachu yetu na galagaza, sijui ni hivyo kwenye yale maziwa yetu ya unga pamoja na sukari. Kisha zinakuwa kama hivyo. Nitarudisha kwenye friji kwa dakika kama 5 pia, kisha zitakuwa tayari kwa kuliwa. Na ukihisi nini yako ni chungu, basi ni chachu, basi unaweza ukafanyia kama juice. Unaweza ukaisaga hiyo ukatia na maziwa kufanya kama juice. Asanteni sana kwa kuangalia video yetu ya leo. Msiache kusubscribe na kushare na wenzenu wapate kufaidika.